Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon, so you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.
Irene Uwoya anamuomba Mungu amsamehe kwa sababu anajisikia kufanya kitu kibaya. Kitu gani hicho ambacho anajisikia kufanya? Ni kuiba boyfriend wa mwanamke mwenzie. Ametumia akaunti yake ya Instagram kuelezea hamu yake hiyo, akiweka picha na kuandika, "Father, forgive me for I'm about to steal someone's boyfriend because when they stole mine you didn't say anything." Kwamba Mungu ni samehe kwa sababu ninaenda kumwiba boyfriend wa mtu mwingine, kwa sababu pindi waliponiibia wangu hukusema chochote. Sasa hii ni post ambayo imepata comments nyingi sana kutoka kwa mastaa wenzake, akiwemo Wolper aliandika tu da, Johari Chagula akasema bora uibe tu, maana hata sisi manyakunyaku walituibia, na kumjibu sana. Alafu Zamaradi Mketema mwenyewe akasema haya maneno na atoa wewe au wamekuhack, ukipigwa la kushoto geuza la kulia mama, usilipize. Akaweka emoji za kucheka. Irene, ila naona da Johari na kusupport, sielewi kwa nini. Alafu Irene akamjibu washanipiga sana la kulia mama. Na mwingine pia Halima Yahya naye ameandika na kuumiza Irene Uwoya, nimecheka na ulivyonoga, mbona unaiba kirahisi rahisi? Na pengine kwa wengi huu unaweza kawa ni uthibitisho mwingine ama kodi nyingine tena ya kwamba yale yaliyosemwa ambayo amesema kwa muda mrefu sana kwamba ndoa ya Irene pamoja na Dogo Janja ishakufa kitambo, kwa sababu I mean, kama ni mwanamke ambaye umeolewa huwezi kuandika kitu kama hiki, au sio? Hata kama unatania, it's something that you can't say kirahisi rahisi hivi, au sio? Pengine hii ni kodi nyingine tena ambayo inatudhihirishia kwamba hawa watu wawili Dogo Janja na Irene Uwoya ndoa yao ishakufa, haipo. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili? Tupia comment yako na subscribe ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.